Na katika michezo mingine ya kuwania tiketi hiyo ya kwenda nchini Urusi mwaka 2018, taifa changa la Sudani Kusini kwa mara ya kwanza jana imecheza mchezo wake wa kwanza wa kusaka tiketi ya kufuzu kwa kombe la FIFA la dunia dhidi ya Mauritania, lakini mchezo huo umevunjika katika dakika ya 10 tu tangu kuanza kwake. Mchezo huo ambao umechezwa kwenye uwanja wa Juba umevunjika kutokana na mvua kubwa iliyonyesha jana mjini Juba. Wakati mchezo unasimamishwa na mwamuzi kutokana na mvua hiyo, wenyeji wa Sudani Kusini walikuwa na bao moja na wageni Mauritania wakiwa pia na bao moja. Wenyeji ndio waliosawazisha katika mchezo huo kufuatia wageni Mauritania kutangulia kupata bao likifungwa na Bouka Bagil. Nyota wa Sudani Kusini Dominic Abui Pretino ndiye aliyefunga bao la kusawazisha kwa wenyeji na hivyo kuwa mchezaji wa kwanza kuifungia nchi yake bao katika michuano hiyo ya kusaka tiketi ya kufuzu kwa kombe la dunia.
الوطني الذي يتمكن من تعديل النتيجة الآن أصبحت متعادلة هدف لهدف، ونتوقع.
Shirikisho la soka duniani FIFA limesema mchezo huo utarudiwa siku ya Alhamisi saa 5 asubuhi kwa saa za nchi hiyo na utaanzia pale ulipoishia. Na katika matokeo mengine kwa mechi zilizochezwa jana, Mauritania ikiwa kwao imefungwa, Mauritius ikiwa kwao imefungwa magoli 5-2 na Harambee Stars ya Kenya, Burundi ikiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Seychelles, huku visiwa vya Komoro wakabanwa mbavu na Lesotho na kulazimishwa suluhu.